Tuelekee kwingineko ambapo kando na jamii ya Wasamburu kufahamika kwa ufugaji, jamii hiyo inathamini sana tamaduni ya kuvaa shuka kama mavazi. Je,walitoa wapi tamaduni hiyo na ni kwa nini? Mwanahabari wetu Boniface Barasa amezamia suala hilo kwenye Mwenge wa Kaunti kutoka kaunti ya Samburu.
Mavazi ni mojawapo ya mambo ambayo huipa jamii ya Wasamburu kitambulisho mahususi cha aina yake. Jamii hii inathamini sana mavazi ya shuka, ima mvua au kiangazi. Utaona wazee au wanarika almaarufu warani wakiwa wamejifunga shuka. Je,walitoa wapi tamaduni hii?
Hatukuwa na shuka wala nguo zingine za kuvaa. Ilikuwa kwamba tulianzia ngozi kama makabila zingine, na tukagraduate tukaanza kuvaa nyeupe, white shuka wakati wazungu walipokuja. Hata sasa ukiona ya Wamasai na yetu ni iko tu fashions tofauti tofauti.
Mzee Kariuki Lenamalda, mmoja wa wanachama wa baraza la wazee kaunti hii, anahoji kuwa wazungu waliwatumia machifu kuwashawishi wakazi kutupa ngozi waliokuwa wakitumia na kuanza kutumia shuka.
Wasungu kuingia, anatoa mtu nasemekana huyu ni chief. Sasa hii chief anapeleka nguo kwa msuni huko kupea watu. Wanaambia chief navaa kwanza. Watu anaonekana ai, planti huyu navaa hii shuka nyeupe. Ai, planti ndio navaa nguo. Hata machifu alikuwa anabembelezea watu atupe ngozi apae shuka. Sasa watu kuvochika shuka, mafasi ya shuka, ai, sasa watu nadharau ngozi.
Zamani tu tunakaa tu na ile ngozi ya mbuzi tu, tunakaa tu wasi, kuna shida, tunakaa tu, tunaweka upande moja tu.
Kina mama walipokezwa shuka mbili huku wazee wakifaidi na shuka moja pekee ili kuasi utumizi wa ngozi kwa kutumia shuka kufunika uchi wao.
Akaanza kupea watu shuka, sasa wamama wanapewa shuka mbili, ya kufunga chini na ya kufunga juu. Haikuwa na marinda kitu kama skirt, kitu kama hiyo hakuna. Sasa chief anabembeleza watu kwa mzuri kupatia nguo.
Na wazee wangepewa ngapi?
Msee anapewa moja tu. Hey, hata sisi tulivaa tu moja. Hata mimi mwenyewe nilikuwa kijana mpaka mimi naoa bibi nilikuwa tu na shuka moja.
Hali kadhalika shuka hizo zilitumika kipindi kile kama sare za shule kwa kusitiri uchi wa wanafunzi waliofika shuleni kukata kiu ya elimu.
Watoto anaenda shule anapaa shuka nyeupe vile mimi nimevaa. Hii shuka ilikuwa nyeupe. Hakuna rangi nyingine. Sasa hiyo mavazi ya shule. Alafu sasa watoto anaendelea masomo na shuka yao.
Warani hujifunga tu upande wa chini huku kifua chao kikisalia wazi.
Ndiyo tamaduni inayoshinikiza jamii hii ya wafugaji kuendelea kukumbatia mavazi ya shuka hii licha ya kuwepo kwa mavazi ya kisasa. Ama kweli mwacha mila ni mtumwa. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, Gatuzi la Samburu.
Naam, hiyo taarifa ya